Ukienda kule serikalini wanasema hakuna bajeti ya wazee. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo uko hapo karibu na mheshimiwa mbunge. Tunatakiwa tushirikishwe katika vikao mbalimbali vya jamii. Lakini mheshimiwa, bado zoezi hili kwa Arusha ni changamoto. Sasa mnaposema wazee ni hazina, hiyo hazina inatumikaje kama haishirikishwi? Basi nikuombe mheshimiwa mbunge, najua wewe ni mjumbe kwenye baraza la ODC, madiwani. Mwongozo unatutaka kuanzia ngazi zote, kwenye kata kule ODC, kwenye madiwani, viongozi wa mabaraza washiriki, ile hekima na busara yao itumike. Mama yetu Mamuya, najua wewe ni miongoni watu kwa karibu sana na mama yetu rais wetu. Sera hii ni ya serikali, lakini bado tuna changamoto. Hatuna uwakilishi wa ngazi kuanzia ngazi za hususan bungeni. Makundi mengine yote yana uwakilishi, lakini kwa bahati mbaya uongozi wa baraza la wazee anayeingia pale kama mbunge kutoka kwa wazee hayupo. Wakati mwongozo unatutaka tupate uwakilishi, ni kuombe mama yangu, kaa naye, mwambie wazee wa Arusha kilio chao hicho, wanaomba kupatikane katika wale 10 anaoteua, basi awaangalie na wazee ili tupate kuwa na uwakilishi. Mheshimiwa Gambo, wewe ni mbunge pale, tunakuomba hii nayo iwe ni sehemu moja hapo mnapomaliza. Unajua unakwenda kumaliza muda wenu, lakini waambie jamani, ili nimalize muda wangu hata wazee wajua na kwamba nimekuja kuwatetea, tunaomba uwakilishi bungeni. Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, wenye serikali yenu, nanyi vile vile tunataka nitumie nafasi hii kuwaomba. Najua kule kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna kipengele cha wazee, lakini tunasema kipengele cha wazee najua ni wa CCM, lakini kama baraza hili si baraza la chama, ni baraza la watu wote. Naomba kipengele kile mheshimiwa kisukumeni, basi mkaseme hata wale wa viongozi wa serikali wale wawepo na kuwe na ushirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakilishi imesema tatizo lilo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwa kuendesha baraza hili kwa sababu ya kutokuwa na bajeti. Katika halmashauri zote zimeagizwa zitenge bajeti kwa ajili ya wazee, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mbunge, swala hili naona kidogo limewekwa pembeni. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wazee wote, halmashauri inakusanya kodi kwenye majumba yetu sisi.